Kwa hiyo mimi mwisho wa siku nikapata zile habari, nikasema kumbe mtoto huyu mnafiki. Sasa kwa sababu mtoto mnafiki, nikimaliza ile pambano namtangazia vita yeye sasa kuonyesha Tanzania kumbe huyu yeye kwanza mabondia anachagua nini. Ukiona bwana. Kwa mwisho wa siku kweli bwana mimi nikampiga Dula fresh. Sasa wakati nataka kuongea pale umeme ulikuwa umezingua pale ukumbi mzima. Kwa mwisho wa siku uwanja mzima. Mwisho wa siku mimi ikabidi nimekonga kwenye vyombo vya habari. Sasa hivi sasa nakutaka Hasani. Ah, Hasani kastuka. Ah, kwa sasa hivi ananitaka mimi sasa. Sasa Hasani kwa sababu najua hawezi, nilikuwa najua tu hawezi kukubali. Kwa hiyo mwisho wa siku akaisha vile ndio ile chambo mara hivi, mara hivi, mara hivi. Kwa hiyo ikafika stage ya kwa sababu nilichokitaka mimi tena nishakiongea na najua kabisa hataweza kukubali, najua tu ataongea sana. Kwa sasa hata hii fight ya juzi ilipotokea akaongea sijui dada wa Morogoro sijui nini. Umeona bwana. Kwa hiyo mwisho siku nikaona nikampoteza, nikajua labda hii anatafuta labda kiki tu kwa sababu ni muda mrefu amepotea na hajaona bondia mwingine yote wa kumtaja ambaye anaweza akamrudisha kwenye chati. Akaamua mimi kunipa maneno hayo yake sijui dada sijui nini. Kwa hiyo mimi nikambullshit tu kiujumla. Sasa mwisho wa siku Mungu amemjalia ameshinda salama fight yake. Sawa bwana. Lakini akaongea tena. Sasa alivyoongea tena nikaona kumbe basi kijana basi yuko serious. Ushaona bwana, inaonekana sasa hivi anataka kweli kutokana na hizi fight mbili ambazo zilizopita za mwaka jana hizi ambayo ile naocheza na nikapoteza na hii ya mwisho ambayo nimeshinda, lakini ushindi wangu ni haukuwa mzuri kwa sababu nilicheza chini ya kiwango na kwa ajili ya muda niliojiandaa. Kwa hiyo mimi nikasema inawezekana sasa hivi sasa kijana chambo yangu imefanya kazi. Ushaona? Kwa hiyo sasa mimi nitakumwambia ndugu yangu Hassan, muda ushafika sasa hivi sasa. Ile makelele, maburuzano, sijui nini, maneno maneno, Watanzania watakuja kutuchoka. Watanzania watakuja kutuchoka kwa haya maneno. Watanzania sasa hivi wanahitaji sasa wakate kiu. Ushaona, mashabiki wako wanaamini wewe ni bora kuliko mimi na mashabiki zangu wanaamini mimi ni bora kuliko wewe. Sasa basi tuonyeshe nani zaidi mimi na wewe. Basi uko serious. Ushaona bwana, inaonekana sasa hivi anataka kweli kutokana na hizi fight mbili ambazo zilizopita za mwaka jana hizi ambayo ile naocheza na nikapoteza na hii ya mwisho ambayo nimeshinda, lakini ushindi wangu ni haukuwa mzuri kwa sababu nilicheza chini ya kiwango na kwa ajili ya muda niliojiandaa. Kwa hiyo mimi nikasema inawezekana sasa hivi sasa kijana chambo yangu imefanya kazi. Ushaona? Kwa hiyo sasa mimi nitakumwambia ndugu yangu Hassan, muda ushafika sasa hivi sasa. Ile makelele, maburuzano, sijui nini, maneno maneno, Watanzania watakuja kutuchoka. Watanzania watakuja kutuchoka kwa haya maneno. Watanzania sasa hivi wanahitaji sasa wakate kiu. Ushaona, mashabiki wako wanaamini wewe ni bora kuliko mimi na mashabiki zangu wanaamini mimi ni bora kuliko wewe. Sasa basi tuonyeshe nani zaidi mimi na wewe. Ule muda wa kuongeongea sijui dada, sijui kaka, sijui mama, sijui shangazi, sijui mamako kungu, sijui kafanyaje, ule muda uishe. Watu wa kiume tuonyeshane kazi. Sawa bwana, eh? Mapromota wapo. Yupo promota Kumbucha, yupo promota mkubwa hapa Tanzania ambayo inaitwa Peak Time Promotion ambayo inaongozwa na Mja Simunyu, wapo Mopao Promotion, ushaona bwana, wapo Jackson Group, yupo Mwazoa. Na tena mimi nataka nijue kwako Tanga, pambano langu mimi na wewe lifanyikie nyumbani hapo Tanga, kwa sababu Tanga hapo nina wadau wananipenda kuliko unavyofikiri. Nataka lifanyikie hapo hapo Tanga nyumbani kwenu, na mimi nakuja hapo hapo. Jamani, mapromota wa Tanzania, mimi nipo tayari, leteni kazi na mtoto huyo. Sasa bwana, sasa huyu mtoto nani sana asiongee sana, sijui hivi sijui kienda hivi kienda hivi. Kama kweli una nia ya dhati ya kuonyesha Tanzania burudani, sasa bwana, basi tia wino, mimi nakusubiria kwenye kona hii dabi. Kwenye dabi najua mwenyewe. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, tusaini sasa, tuonyeshe Tanzania. Mimi sitaki tena kuongea ongea hapa, mimi ndio nimemaliza hapa. Yaani nataka clip yangu inayokuja waone mimi na wewe tuatia wino tu.
Ewana, kama tu hukupata kushuhudia video ya awali part 1 ambayo tumeipandisha hapo kunako kurasa zetu za YouTube kuhusiana na hiki kinachoendelea baina ya mfalme wa ngumi kutoka mkoani Morogoro TWAHA KIDUKU dhidi ya Hassani Mwakinyo Champezwani, basi hiko ndicho ambacho alikuwa amekizungumza bondia Twaha Rubaha Kiduku kutoka mkoani Morogoro, akisema kwamba kwa upande wake yeye yuko tayari na amechoshwa na maneno ambayo amekuwa akiyazungumza bondia mwenzake Hassani Mwakinyo. Hivyo sasa hahitaji kuona maneno yakiendelea kuzungumzwa ya hapa na pale. Anachohitaji yeye kwa hivi sasa mapromota wajitokeze, na mapromota wapo Anahitaji dakika yoyote, muda wowote apande na Hassan Mwakinyo kwenye ring, na alichopendekeza yeye bwana, anahitaji pambano hilo lisipigwane mkoani Morogoro wala kule jijini Dar es Salaam, bali anahitaji akampigie kule kule ama akamtwange haswa kule Tanga. Yeye anasema bwana Mwakinyo, mimi nakuhitaji na nakuhitaji, twende tukapigane kule mkoani Tanga, kwa sababu mimi nina mashabiki, lakini pia nina wadau ambao naamini nikienda pale na kukalisha. Na kwa mujibu wa TWAHA Kiduku anasema kwamba Hassan Mwakinyo ameonekana kama anamuogopa kwenye fight zake, hivyo mguu unaingia na mguu mwingine unatoka. Yeye anachoogopa kwamba huenda akachezea kichapo. Lakini unayo nafasi ya kutuandikia ujumbe wako mfupi hapo chini, tuachie comments, tuambie, je, unadhani ni kweli kama pambano hili litatokea, nani ataibuka mshindi? Hii ni Bwigane TV, usiache kusubscribe, like na kucomment, lakini pia turn on notification ili uwe wa kwanza na uwe mwanafamilia wetu. Asante na endelea kusalia nasi sisi kwa taarifa za kimichezo na habari nyingine mbalimbali zinazohusiana na masuala ya burudani.